Hello, ladies and gentlemen. It is another time, a special time that the Lord God our Savior has given us so that we rejoice in His grace. And guys, while we purpose to rejoice in the grace of our Lord Jesus Christ, niko hapa na maneno mazito, maneno ngumu ambayo yamenibidi nikuje niongee na nyinyi, sababu kuna venye wafuasi, mafans wanaumia kichini chini na wakidhani wako safe ya kwamba wao wana watch vitu kwa YouTube na ya kwamba labda majangili wajuani nao kwenye wanaishi. Saa hizi tumegundua ya kwamba majangili wametafuta njia ya kufikia mafans.
This is Chorea, the man you people have been talking about, in his full regalia, the full military wear. I'm telling you, this man is not as simple as we've thought. Ona ile gang yenye ako nayo. Hii ni gang ya watu kama 5,000 wake.
Sababu majangili wanasoma comments kwa YouTube na akiona mtu amesema ukweli ile yenye inamuumiza roho, then wako na mbinu yenye wanatumia kufikia hao mafans,
Sasa kuna mafans kama 16 ambao wamenitumia hii namba. Unaona hii namba inaisha na 52. Hii namba ni kama kuna venye majangili wanatumia hii namba kufikia mafans, na mafans hawajui venye hii namba inawafikia, wanajipata tu ushafikiwa like bah!
na baada ya kuwafikia wanawafanyia jambo mbaya, kuangamiza and things of the sort. So today nilipatana na news yenye imeniumiza moyo, na mimi nikaomba Mungu sana ajaribu kuprotect all our fans online. Kuna huyu mwanadada mwenye alijitokeza kunipigia simu akaniambia ya kwamba yeye kwa saizi hayuko nchini yetu, lakini kuna venye alifikiwa na Chorea. Yes, nataka msikize hii.
Chorea ndio.
Alikutumia message inbox.
Fuata, unajua nilikuwa nataka tu yani kujua huyu mtu anasumbua watu ni nini mbaya na yeye. Ako na namba mbili, ako na namba moja kwanza mi ameniandikia ya WhatsApp ya Safaricom Kenya. Niko na namba yake, so akaniambia hiyo namba usijaribu kuambia mtu yeyote wala mtu yeyote usitumanishie. So jana sasa, unajua mimi naye nilikuwa najifanya ni mtu ambaye anakula miraa, umeelewa? Nikamwambia mimi napenda gomba, akanitumanishia gomba yenye anakula saundi yake. Alikuwa ameketi na alikuwa kwa nyumba msichana mmoja, msichana nafikiri ni Mborana, pia huyo msichana alinisalamia kwa call, alinipigia call ya kawaida. So kuna namba ya Safaricom anatumia. Akasema, akaniambia usijaribu kuambiana hiyo namba wala kupeana namba yangu kwa mtu yeyote.
Oh, hakujua unamjua.
Hakuwa anajua mimi namjua, alijua tu yani mimi tu ni mtu ambaye namkatia tu. Nilitumia namba yangu ingine ya WhatsApp. Nilitumia, kuna namba ingine natumianga ya WhatsApp. Niko na WhatsApp business na WhatsApp ya kawaida. So ako na namba nyingine. Sasa nimejaribu kumfikia senior dev, lakini ni kama apokei simu, ni kama commission, umeelewa?
Yeah.
Huyu jamaa kuna namba anatumia ya Safaricom. Akasema hii namba mimi sipatia nyingi na sitaki mtu yote anitrack.
Nikuulize,
Mimi nikamwambia
umeconfirm ukapata ni yeye?
Ndio, wacha nikutumanishie screenshot mpaka voice yake alinitumanishia.
Oh, mpaka picha yake. Na anaweza kuwa amekutobolea ako wapi?
Mpaka picha yake, mpaka voice, mpaka kila kitu. Eh?
Anaweza kuwa amekutobolea ako wapi?
Ako Nairobi. Eh, ako Nairobi. Ameniambia ako Nairobi.
Ai, na si wewe ndio ungekuwa karibu sasa tungekutumia umvurute.
Kabisa, lakini ni vile tu saizi niko home kidogo. Nilikuwa nimeenda kuona madhe, alikuwa mgonjwa. Madhe ndo alikuwa amepigwa na stroke.
Oh, I'm sorry, I'm so sorry.
So wacha nikutumanishie hizo ma screenshot uzisome mpaka voice yake.
Si utanitumia kwa WhatsApp?
Eh.
Alafu si wewe ukuwe careful asijue ati nini nini nini, hatuwezi taka wewe pia kuletee shida.
Ah, mimi sasa anaweza nipata, mimi niko huku home.
Si utarudi Kenya ama urudi Kenya?
Kenya nitarudi, labda nitumie namba ya Safaricom. Unaona?
Sasa nitumie.
So wacha nikutumanishie hizo voice na hizo nini, hizo chat yenye tumeongeongea.
Okay.
Haya.
Okay. Huyu mwanadada anaelezea dhahiri shairi ya kwamba yeye baada ya kuona kipindi cha Chorea kwa Senior Dave alienda akacomment, akatusi Chorea na akafanya nini, na akaongea ya kwamba Chorea anafaa achukuliwe hatua ya kisheria, labda hata angamizwe. Ni kama Chorea alienda akaona ile message, na alipoona message, if you want to know that Chorea ako connected, huyu mama alishtukia kama Chorea amemfikia. Huyu mama kukuwa mjanja, baada ya kujua ni kwamba Chorea amemfikia, huyu mama akaamua kucheza kama yeye. Alitaka kujua huyu mtu mwenye anamfuata anamfuatilia nini. Mara Chorea akaanza kukuja, yeye ako na form, yeye ni mtu wa mafomu, yeye anaweza choma mtu ndomo, yeye anaweza nunua fegi, anaweza chanisha mtu, na kwa hivyo anataka wapatane na huyu mwanadada. Guys, let me tell you that God is good because this lady in question is a wise lady. Nataka uone alinitumia chat yenye wamefanya na huyo nani Chorea mpaka audio.
This is DJ.
Huyo mama angekuwa mama mwenye akili yake iko chini, saa hizi tungekuwa tunaongelelea maneno ingine kama ile tunaongelelea huyo fan mwenye tunasikia kwa saizi Waiyaki Way kuna venye amefikiwa. The same same process, the same same formula. So Chorea ako na uwezo ya kukufuata kutumia YouTube channel yako, na kama hujachunga vizuri, Chorea atapata namba yako na atatafuta mbinu ya kukuangamiza. Mama Grace. Madam Grace, mambo? We ni Madam Grace?
Yes.
Karibu, karibu sana.
Nini sasa usiniite tufanye hivi?
Ah, hii ni ya mtu mmoja.
Ni wewe tu.
Eh. Haya. Huyo ni mama fulani. Kuna wakati alikuwa na kesi ingine tulikuwa na hapo nyuma, wacha nisiingililie hiyo. But that is it. So wafuasi wenye wako online right now, you must keep a keen eye
Mi kenye naweza waambia, Charles amepata mtu na niko sure lazima nitampata. Hata akitoka lazima nitampata. Sasa wakae ukijua ako na mtu. Na ni Liz.
Na ni Liz. Na Liz ndio huyu.
Eh, Liz ndio huyu hapa.
And stay alert lest ufikiwe na Chorea. Kama we ni mwanadada mwenye ukitongozwa unasikia vizuri na unafuatilia hii maneno ya Chorea, labda umeongea vibaya kuhusu Chorea somewhere,
Ama umekuwa kwa mkutano kwenye mnaongea, mnapiga udaku ya Chorea, ebu kuwa makini because huyo mwanamume mwenye anakutongoza next, that man who is coming to seduce you next, that man could be Chorea or an agent of Chorea, because Chorea kwa saizi kuna habari yenye imetoka Waiyaki Way. Habari yenye imetoka Waiyaki Way inaelezea ya kwamba kuna mwanadada ambaye kwa saizi familia yake haijui kwenye amepotea, na wanasema ya kwamba kabla hajapotea alikuwa amepigiwa simu na mtu wakiongea maneno ya mtandaoni ya investigation ya Chorea na vitu zenye ana watch YouTube. Mtu akamuita, ikawa wanaenda kukutana. Baada ya hapo, saizi familia yake inamtafuta. Imenipigia simu. Uzuri mi namba yangu iko pale mtandaoni, na hiyo namba yangu ikiwa hapo mtandaoni, mtu yeyote ako na shida anaweza nipigia. Mimi nimepokea simu. Trrr, trrr. Peter, tuko na shida hapa. Kuna mtu mwenye anawafuatilia sana, anafuatilia hadi zile vipindi zenu za Senior Dave, na huyo mtu kwa saizi amepotea. Nikamuuliza ni mtu aina gani, akaniambia ni mama alipigiwa simu na mtu, na huyo mtu venye alimpigia simu walikuwa wanaongea zile tu maneno zenye zinafanyika mtandaoni, hiyo ya huyo jangili mwenye anatafutwa. Venye walienda huko sasa hapatikani, tusaidie kumtafuta. Mimi nikasema ya kwamba truth be told, the person who can help locate somebody who is missing are the police. And the police Saba, are the police. And you need to seek investigation services kukusaidia in this issue, because how am I going to start looking for a missing person? I might have the willingness, I might have the heart to help, but how do I even start looking for somebody who is missing? Nimepromise nitaenda huko kwao kesho nichunguze, pia wanaweza kuwa bado ni wakora, but so far there are two pregnant complaints zenye zimekuja na zenye zinahusika na huyu jangili anaitwa Chorea kujaribu kufuatana na mafans online, na kama ni wanadada anawadanganya na mapenzi na kuwatongoza, na wenye ni wajinga wanaingia box, wanaenda kukutana na yeye, na hapo ndio wanapotea. Hii namba ninakuonyesha hapa, hii namba ukiona tena imekupigia simu, hii namba ujue ni ya Chorea. Sitaionyeshana yote because I'm also going to do my investigation to know exactly who is the owner of that number. Otherwise, guys, we want us to stay on course. We are still continuing with our investigations. We are going to be starting to join missions today. And there are people who came through to us after we requested for some financial support to help us purchase equipments for our offices and advance our studio. And we say thank you for those who have come through, for those who have managed to spare a coin, 10, 20, 30, 100, 1,000. We haven't reached there yet, but we appreciate the effort that we received. However little it is, tunajua ya kwamba kidogo kidogo hujaza kibaba. If for instance, Mungu amekubariki hapo kwa mkono yako, you can afford a 20 shillings, 100 shillings, help us buy studio equipment. Namba yetu ya M-Pesa ni 0715 47 48 03. Until next time guys, me I want to bow out leaving you with one strong word ya kwamba Chorea is outside there, and right now is not only looking for Senior Dave. Right now Chorea is even tracing, investigating, tracking and kidnapping fans wenye anafuata online. Ya, mimi nashuku hata labda Chorea ako kwa ile group yetu ya WhatsApp. You never know. So let us be keen.
Saa hizi kama wewe ni fan na mtu amekupigia abruptly anataka kupatana na wewe, can you please think twice? Can you please think twice before you commit to such engagements? Otherwise, guys, until next time, I want to say adios. Adios, guys.